Vipi Karanja?
Yes, Bwana Dismas, habari yako?
Salama, nashukuru sana kwamba umejiunga nasi jioni ya leo.
Uko salama pia?
Na nafurahi kwamba mmekuwa mkichangia pakubwa sana kama kampuni na pia kutoa support kwa mashindano ya Kothbiro na shughuli nyinginezo za michezo. Mwanzo Kothbiro, season iliyokamilika, mlifurahishwa na nini? Yalikuwa na mlivyokuwa mmepanga?
Tulikuwa tumepanga, ilikuwa ni mchezo ambaye tuliona lazima iendelee. Wakati wa 2020 ilikuwa na shida, lakini tuliona ni muhimu hii mchezo ambayo ya Kothbiro iendelee imalizike. Na tunaona kwamba hii mwaka pia tunaweza kutaongea na maorganizer kuona kama tunaweza kuendelea.
Na kando na mashindano haya ya Kothbiro, maana mwanzo mlipokuwa mkiingia kulikuwa na utata kuhusu ile prize money ya season iliyotangulia, mlikuja mkaisort baadaye. Nafikiri long term plan ya haya mashindano ambayo mko nayo ni ipi?
Unajua, katika long term plan tulikuwa tumeona tuta concentrate na hizi michezo za mashinani, na ya kwamba kama Kothbiro itakuwa ile ya kwanza tutaendelea, na pengine pia hizi michezo zingine pia za county ambayo zinatokezea pia ni area ambayo tulikuwa tunaona tunaweza kuendeleza pia. So katika hata kama ni long term, unajua sasa hata pia ni kuongea na maorganizers pia.
Na pia hapa nchini Kenya kuna idadi kubwa tu ya vijana ambao wanategemea sports kama source of income, na unakuta kwamba tatizo kubwa ni kwamba michezo mingi hapa nchini Kenya haina ufadhili. Kando na kujihusisha na haya mashindano ya Kothbiro, kuna mikakati ambayo mmekuwa mkijihusisha nao kuinua viwango vya michezo hapa nchini Kenya?
Tulikuwa tunafikiria pia, lakini hata pia hizo ni plans ambayo tunaongea pia na different organizers kulingana na tournament ambazo zinaingia.
Kwa hivyo mnajikita tu katika masuala ya mashindano, hamtaki kuingia kwenye ligi pengine za sports mbalimbali.
Unajua hizi michezo ambazo zinatakikana ambayo ni za mashinani, hatuta concentrate just on football, lakini pia kuna zingine hata kama tunajaribu kuona kama boxing, hata kama ni volleyball, hizo vitu zingine tunajaribu kuona kama tunaweza kuingia pia.
Na sasa hivi unajua kwamba baada ya kujitosa na kusaidia mashindano yalikuwa yamekwama ya Kothbiro yakarejea. Kwa hivyo kwenda mbele ni mipango ipi, mikakati ipi ambayo mko nayo katika sekta ya michezo hapa Kenya ili kuinua at least vijana ambao wanategemea talent ya sports waweze kupata at least pia kitu?
Ni kitu ambayo tumefikiria pia, lakini vile tu nimesema hata mbeleni pia ni kuongea tu na maorganizers kuona vile tunaweza kusaidia mavijana na wasichana.
Kwa hivyo mtaingia katika, tutakuwa tunawaona hivi karibuni katika disciplines nyingi za sports, ama mna mipango ipi?
Tutaingia hivi karibuni. Hata ukiangalia katika website yetu ambayo inaitwa betmoto.co.ke/sport, utaona pia kwamba tuko na sport nyingi sana ambayo tumeingia pia, lakini ukiingia hata kwa website wataweza kuona vile tunajaribu kuingilia katika maeneo mengine ambayo ni ya sport.
Na mwisho ni kuwa nyinyi kama mojawapo ya zile corporate ama kampuni za hapa nchini Kenya, michezo mingi kwa sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya kukosa ile sponsorship. Tukiangalia hata ligi kuu ya football, ligi ambayo inaifuatia, licha kwamba kuna sponsorship lakini bado ni kidogo, haitoshi. Je, nyinyi kama wafadhili na baadhi ya kampuni mnafikiria kwamba kuna uwezekano mtakuwa mnaangalia hali ya michezo kote nchini Kenya, isiwe tu kwamba Nairobi na pia pengine zile top tier leagues?
Yes. Sponsorship ni one of the core ambaye sasa tunajua sisi watu maandalaji wa hizi betting companies tunaingia, kwa sababu sponsorship ndio ambaye tumeweza kusaidia hizi maligi ambaye ziko ziwe zikiendelea, na katika hata mashinani unaona unaweza kupata hapo ndio talent inakuwa nurtured, hapo ndio talent ndio inaingia. Tukiwa kama sasa Betmoto tukisponsor hizi maligi ambayo ziko, hata kama ni hizi za mashinani hizi ndogo ndogo, hapo ndio talent ndio itaweza kutekeleza kumove into kwa hizi ligi kubwa kubwa.
Kwa
So yes, ni ambao, so kwa hivyo ni kwamba ni mambo ambayo tunafikiria pia.
hivyo natuhakikishia kwamba this year Kothbiro itakuwa sawa kama ilivyokuwa nyuma, hakuna shida na Kothbiro.
Wow. Tuwacha tuone pamoja na masponsor vile, I mean na ma organizers, tutaongea nao tuone vile tutaendelea mbele. Kwa hivyo kwa hivi sasa siwezi kusema ama kucommit.
Okay. Ndio. Lakini kuna uwezekano.
Siwezi commit, lakini unajua, wewe Dismas bana, usiweke katika box bana.
Okay. Haya, mimi nashukuru sana bwana.
Sawa. Asante.
Nashukuru sana Bwana Karanja kwa time yako kusema nasi kutuelezea kuhusu kijumla kujihusisha kwenu katika michezo hapa Kenya, na tunatumai kwamba msiachilie Kothbiro ianguke bwana, sio?
Tutaangalia Dismas. Sawa.
Asante sana, asante.